Ninawaasa wazazi kuwalea watoto wao vizuri, na natambua kwamba juhudi kubwa wanafanya kina baba na kina mama katika malezi ya watoto, lakini ninawaasa sana kuwalea watoto kwa kutambua vipaji vyao. Kuna wakati mwingine tunakataa vipaji vya watoto, wakati vile vipaji ndio ambavyo vingewatoa watoto wetu katika hali zao walizonazo. Ndio maana niliuliza sehemu moja, hivi Diamond Platnumz angekuwa mzazi wake alimkataza kuwa mwanamuziki tangu akiwa mdogo, leo angekuwa wapi? Alikiba angekuwa wapi? Harmonize angekuwa wapi? Zuchu angekuwa wapi? Leo hii hao ni mamilionea, wana fedha hizo, ni ajira wamejiajiri. Lakini ukifuatilia utagundua kwamba vipaji hivi sio wameanza navyo ukubwani, walikuwa navyo tangu udogoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila aliyemuumba alimuumba na kitu, na ndio maana amesisitiza kwenye maandiko yake kwamba shika sana kile ulicho nacho. Ina maana Mungu alijua kwamba kuna kitu amekuwekea, amekumilikisha, unacho, na hakupi tu ukubwani, anakupa tangu unazaliwa, unakuwa nacho. Kila anayezaliwa akiwa mdogo kabisa, ana mwaka 0, huwa anakuwa na kitu Mungu kashampatia. Ndio maana nasema hivi, wazazi wawalinde sana watoto wao tangu wakiwa kipindi hiki, wawalee vizuri, lakini wawalee kwa kuangalia vipaji vyao. Mtoto ana uwezo wa kucheza mziki, usimkataze, mlee katika eneo hilo hilo aujue mziki vizuri, huku unamsisitiza kusoma shule, kwa sababu shule na kipaji alichonacho vikijumlishwa, ndipo mtoto anatoka akiwa anauelewa, ana uwezo mkubwa, uelewa mkubwa, na hata akienda kujiajiri katika eneo hilo la kipaji chake anaweza kufanya vizuri. Leo hii unasikia wakina Elon Musk, matajiri mabilionea, nadhani sasa ndio gazeti la Forbes limesema yeye ndio namba moja sasa. Ukiacha wakina Bill Gates. Ukifuatilia historia yake yule bwana, kumbe utundu huu wa anaofanya katika teknolojia aliuanza akiwa mdogo. Si tulidhani ameanzia sasa hivi, kumbe alianza akiwa mtoto, amelelewa na wazazi wake katika utundu wa kiteknolojia. Sasa tujifunze kulea watoto wetu hawa wakiwa wadogo. Unakuta mtoto mdogo anaunganisha betri hizi na nini na nini, taa inawaka. Mtoto mdogo anaunganisha matairi, kagari hivi kanatembea, kuchezea tu. Mzazi unakuja pale unasema wewe acha, sitaki kabisa ujinga ujinga, unataka nenda rudi ukawa unasoma tu darasani. Sasa unasahau kwamba kile anachokifanya ndio kipaji kapewa na Mwenyezi Mungu ambacho kitakuja kubadilisha maisha yake, maisha yako na maisha ya taifa. Kwa hiyo rai yangu kwa wazazi ni hiyo, lakini watu wanasahau kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu amefanya kazi kubwa ya kubadilisha mfumo, kuboresha mfumo wa elimu. Leo hii mmeambiwa sisi tulikuwa tunaishia la saba, wote tulisoma miaka yetu la saba, na hao wanaomaliza mwaka huu wanamaliza la saba, lakini kuanzia mwaka kesho huko watakuwa wanaishia darasa la sita, halafu wakitoka hapo watakuwa wanaendelea na elimu ya sekondari mpaka kidato cha sita kitakuwepo. Lakini mfumo wetu wa elimu kwa mara ya kwanza unaanza kutambua vipaji vya watoto. Ile continuous assessment itakuwa inafanywa ya watoto tangu wakiwa wadogo. Tangu anaanza la kwanza la pili atakuwa anatambulika. Kazi mojawapo ya walimu watakao kuwa wanaifanya ni kutambua watoto hao wana vipaji gani tangu wadogo. Kama ni football atatambulika tangu mdogo. Kama sijui ni mwanamuziki atatambulika tangu mdogo. Ni mfumo mpya na maboresho mapya ambayo yamekuja ya mfumo wa elimu. Na akienda katika ngazi ya sekondari, umeambiwa tu hatoki na elimu tu ile ya darasani, ataongezewa na ufundi na masuala mengine ya kibiashara, atakuwa anajua mambo ya biashara, commerce, bookkeeping, economy, watapanuliwa uwezo wao wa kuelewa. Sio tu mtoto anasoma form 1 mpaka form 4. Enzi zetu unasoma form 1 mpaka form 4, wewe unajua physics, chemistry, biology, Kiswahili, English. Unakuja kufanya na mtihani wa civics, umemaliza sekondari. Umepata taaluma yoyote kwa maana ya training yoyote? Huna. Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza elimu, ameiboresha. Ndio sasa watoto wetu utaona wataanza kupata mafunzo ya ufundi, mafunzo ya ufundi kwa maana ya ufundi wa fani mbalimbali, kilimo, watapata mafunzo ya biashara. Mtaanza kuona watoto wanabadilika. Kizazi hiki sio kizazi cha miaka 10 ijayo.
Kizazi kinachokuja cha miaka 10 ijayo kitakuwa ni kizazi cha wasomi wenye training, Kiswahili chake sasa, wenye mafunzo maalum ya kiufundi au mafunzo maalum ya kujitegemea. Na ile dhana ya kujitegemea serikali itakuwa imewezesha kwa vitendo. Kwa hiyo hili mimi nimpongeze sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya katika mfumo wa elimu na kuiboresha kwa kiwango hicho. Sijaona mtu anampongeza rais katika hili eneo. Sijamsikia mtu yoyote, hata wale walikuwa wakizungumza huko nyuma sijawahi kusikia. Mimi nimewahi kuwasikia hawa wapinzani wakina Aikaeli Mbowe, nimewasikia wakina nani hawa huko nyuma walikuwa wakizungumza sana elimu yetu, tunataka mtoto akitoka akimaliza darasa la 7 awe na jambo la kufanya. Ilikuwa inazungumzwa. Ilikuwa inazungumzwa sana. Lakini leo hii hakuna mtu anampongeza rais kwa kufanya hilo. Amefanya na mfumo wa elimu umeshaboreshwa, hakuna mtu anayempongeza, hakuna anayesema. Sasa nasema mimi, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba mfumo wa elimu unaboreshwa, na sasa watoto wetu wanapomaliza kidato cha 5 na cha 6 watakuwa wanatoka na elimu na taaluma ya ziada kwa maana ya ile ya shule, lakini na elimu ya ziada kwa maana ya ufundi. Wengine watatoka na fani mbalimbali za ufundi, wengine watatoka watafahamu mambo ya kilimo, masuala ya biashara yatafundishwa kutokea mashuleni kwetu. Kwa hiyo huu mfumo wa elimu ambao umekuja, haya maboresho ambayo yamekuja, yana nia njema ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata malezi mazuri, na hasa katika lile jambo ambalo linasumbua sana taifa letu la swala la ajira. Sasa watoto wetu watapata mahali ambapo watatatua jambo hili kwa vitendo, kwamba wamepewa nyenzo elimu, waende wakaitumie kujitegemea na kuweza kujitegemea katika ajira ya kujitegemea au ajira binafsi, self employment.